Kutoa kafara. Kama ni hivyo, yeye bado anajitafuta. Ehe, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kutoboa. Kwa hiyo kuna sehemu labda Clam anataka atoboe tofauti na uchekeshaji. Sasa huyo utamwambiaje mimi ndo king? Haya, Kicheche king of the new generation. Nimezishoot, si kwamba unasema kesho naanza kupost. Stevemweusi naye akapost clip kama ile yangu. Na yeye anaoga kwenye bafu, sema alikuwa anaifanya tangazo. Ah, nikashtuka.
E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV, karibu ndani ya Kibampani. Nia TV imeitika. Na udhako hapa ni Mo Flavor mwanzo mpaka mwisho. Na leo tuko na moja comedian ambaye kwa sasa hivi wanavuma kutokana na content tofauti tofauti ambazo amekuwa akizifanya akirusha katika mitandao ya kijamii. Unajua ni nani? Tulia hapo, unamjua NDUTTU? Ndio huyo hapa sasa nimekusogezea hapa. Tulia hapo hapo usiondoke. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa mzee.
Hii afu ile shati ndo lile lile mwanangu na ulionaga lile. Wewe muda
Ndio hili hili waoni mpaka wanasema badilisha, na mimi naambia sibadilishi mpaka Mudi aje alichukue.
wewe. Hivi hiyo kuvaa mara kwa mara kama hivyo ina maana kuna time unaweza labda ukavaa nguo za kawaida, huoni kwamba watu watakuona sio yule NDUTTU. Kwa mfano kama Mkojani, watu wamemzoea kwamba mpaka avae ile manguo yake nini ndio watu wajue huyu sasa ndo Mkojani.
Inategemeana na aina ya content nafanya na nataka kuonekanaje. Kwa Mudi ni rafiki yake Mudi ni mshikaji ambaye anavaaga hivi, anamlingishia Mudi mambo mbalimbali ambayo yanapatikana da. Umeona? Kwa hiyo ninapotaka kuwa rafiki yake Mudi nitavaa hivi. Nikitaka kuonekana kama tafuta hela, nitavaa kipenzi changu kikofia na kifua wazi.
Sasa.
Kwa hiyo hizi ni costume ambazo zinatambulisha mimi na kutofautisha baina ya content ninazofanya.
Kwani Mudi ni nani ndugu yangu huyo?
Mudi ni mwanangu mmoja yupo Kigoma. Aliniambiaga sitatoboa kufika da. Kwa hiyo nimefika da ndo namuonesha Mudi hapa ni wapi.
Kwa hiyo hiyo ni true story.
Yeah, sema sasa ndo hivyo vitu ninavyomuonesha vinakuwa vinafeli kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Bwana, kwanza nikupe hongera sana. Sasa hivi yani umechukua kijiji mzee wangu.
Asante sana bro.
Basi siku ya kwanza naona hivi clip hivi nakutana nao kwenye TikTok na dhaya kitu kama hicho. Nasikia Mudi, sasa mimi mwenyewe naitwa Mohamed, nikasema Mudi huyo, lakini mbona watu da huko wanijua jina la Mudi, wanajua mimi Mo Flavor inakuwaje? Kumbe kuna Mudi wako ambao tayari alikuwekea ka historia fulani ukabidi uondoke naye mjini.
Japokuwa imekuwa ni fahari. Sasa hivi kila Mudi ananitafuta. Wewe mwanangu umenipa ustar. Na kuposti watu wanajua wewe ni mwanangu, na mimi nasema sawa. Si unajua tena kwenye kila kitu ambacho unafanya kuna mtu mwingine lazima benefit kutokana na wewe. Yeah. Wakina Mudi wengi wanajivunia uwepo wangu mimi.
Na mimi ni mmoja wapo.
Na mimi nimepata mashabiki wengi wa kina Mudi. Yaani nikisema niwaite tunajaza Mlimani City.
Kweli.
Yeah, sure.
Okay, sasa kuna watu wengine wanaweza kusema huyu copy kama tunavyoona sasa hivi kuna Harmonize, sio Mo Junior Mo nani, watu wanaamini kuna Diamond, wengine wanajua leo tunafanana na Diamond, wanaweza kusema huyu anafanana na NDUTTU sio NDUTTU. Tupe kitu fulani hivi ya sasa hivi hapa tulipo. Unaongea na Mudi, una kitu unataka kumwambia Mudi ili watu wa tupe kionjo fulani hivi.
Mudi! Mlisema sifanyiwi interview, si inafanyiwa tena interview ni ya Kiingereza. Hebu ongea Kiingereza. Kumbe hawezi.
Na kweli.
Yeah.
Bwana, bwana ni vibe la kutosha sana. Najua mna enjoy kabisa kwa sababu ni mwamba ambaye kwa sasa hivi anavuma, afu kuna mengi inawezekana ameyajui nje ya background. Mnaweza mkawa mnamuona tu jamaa anavuma na vitu kama hivyo. Bwana, hivi mara ya kwanza kabisa sawa, umeanza kufanya hii comedy, ni nani ambaye alikuinspire kufanya kitu kama hichi?
Walioni inspire mimi kufanya comedy ni Lingo, Chilsosi na Mzee Majuto. Kwa sababu mimi wakati nakuwa, wakati ndo naanza kuangalia mikanda, nilikuwa napenda sana kuangalia kule mikanda ile ilikuwa nafanya kazi kwa Muhindi, wamevaa vinguo vya njano hivi na Mzee Majuto, kila mtu anataka awe boss kuliko mwenzake.
Oh.
So nilikuwa napenda sana hata wakati naanza kuigiza ile michezo ya mashuleni, nilikuwa napenda kuigiza kama wao. Sasa kumbe sikujua ndani yangu ndo nilikuwa najijenga taratibu kuja kuwa comedian. Kwa hiyo nimekuwa hivyo. Kwa bahati mbaya Mzee Majuto amefariki, ila ni moja kati ya watu ambao nilikuwa natamani sana na naendelea kutamani kufanya nao hata clip.
Okay.
Yeah.
Hivi Cheka Tu wewe yani pale yani huwa mnafanya kazi katika mifumo ipi? Kwa sababu naona kama nakuona pia clip zako nishe kuona kwamba uko Cheka Tu bado upo, na kama upo huwa mnafanya katika mstaili ipi yani?
Style ya Cheka Tu ni kuchekesha.
Ya, yani inamaanisha kwamba Kwa upande wa kimaslahi tunaona tu mnafanya, watu wengi hawajui, wanaweza kuona tu anafanya tu anafanya, mwisho wa siku ndio ile kumbe mtu alikuwa analipwa vizuri, lakini au labda alikuwa alipwi vizuri ashindwa kuzungumza, mwisho wa siku anakuja kuonekana jamaa kupata kitu, wakina kwa mzungu amepiga pesa pale mpunga mwingi.
Pale kila mtu analipwa kutokana na uwezo wako na jinsi gani ambavyo una audience.
Okay.
Yaani kama kwenye show kawaida, ila anayolipwa Diamond sio sawa anayolipwa labda tuseme Mavokali.
Okay.
Umeona, kwa hiyo kuna gap zinakuwepo. So ile ni biashara na sisi tunafanya biashara ya comedy. Yani hatuwezi kuchekesha tu bure, na wakati kuna maisha yetu tunahitaji tupate bando, tunahitaji tule, tulipe kodi, tuvae, tupendeze hivyo. Kwa hiyo tunalipwa kutokana na makubaliano. Yani ukimwona mtu ana perform pale ameshaweka makubaliano kwamba tunakulipa shilingi kadhaa, ndio. Kwa hiyo unapotoka baadaye ukasema labda silipwe, unakuwa ni shida zako. Ungekataa angeperform mwingine, kwa sababu wachekeshaji tupo zaidi ya 100 cheka tu.
Na wote mnaishi safi kabisa, kila mtu anapata mpunga wake vile inavyostahili.
Kila mtu anapata kulingana na mahitaji ambayo anaona yeye anamfaa.
Okay. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mna mkataba fulani ambao mpo nao au mnafanya tu kwamba utavofanya ndio tutavoenda.
Mkataba upo, mkataba kila mtu ana mkataba wake kutoka, yani mkataba upo, kila mtu na mkataba wake na mwajiri au unapotaka kuperform nini, kwa sababu tuna perform kwa zamu hivyo. Kwa hiyo unapotaka kuperform ndo kuna mkataba mnaweka kwamba mimi nataka kuperform hivi, lakini wapo wenye mkataba wa moja kwa moja, yani kila mtu, ile ni kampuni. Kampuni lazima inaongozwa kwa misingi na mfumo ambao unakuwa unaenda mbele.
Kama hapo umesema kabisa kampuni inaendeshwa na misingi, au sio bwana? Hakuna labda kusema sasa wewe tuna huko brand hapa ni Cheka Tu. Sasa inakuwa yani labda kuna ruhusa labda za wewe kuweza kufanya vitu vyako, au labda mtu akikuita bwana njoo tufanye kitu fulani.
Nafikiri Cheka Tu bado hajaanza kuwa na management ya mtu mmoja mmoja, ila yenyewe ina management ya Cheka Tu kama Cheka Tu. So yenyewe inachotusaidia ni kutuboost sisi kwenye hivi vitu vingine tunavyofanya. Labda hiyo content kali ifanye hivi ifanye hivi, hapo unaenda hivi, kwa sababu tunavyokuwa hivi ndio muda mwingine tunapata washabiki wengi ambao wale tunawavuta tena wanakuja Cheka Tu. Kwa hiyo haiwezi katuzuia sisi kufanya comedy wakati sisi maisha yetu ni comedy. Kwa hiyo tukipata kule, tukipata Cheka Tu, tukichanganya pamoja ndio hivi tunazidi kukua taratibu.
Kuna mtu mmoja bwana nilikutana naye siku moja hivi akanambia bwana, akawa anaangalia clip yako, akaangalia na TX Dula ile ambayo unapiga simu. Oh Mudi, sasa mbona hii kama inataka yani jamaa sasa anataka kuingia kwenye kitu ambacho kama inataka kuwa na mfanano na anavyofanya yule TX Dula, ni ipo vipi?
Comedy ni idea tunapata mbalimbali na kila idea ina namna yake ya uchekeshaji. Na wakati nafanya mimi mwenyewe, yani nimefanya clip kadhaa, mood ilianzia huko. Yani napiga simu. So baadaye nikaja kuona mbona clip za kupiga simu zinakuwa nyingi. Mimi nafanya, Tix Dula anafanya, haya nani Mr. Black wa baba mwenye nyumba anafanya, Gunslay na yeye anafanya, husband material. Sasa tukasema jamii kila mtu itakuwa inamwangalia na simu, ndo hapo nikasema okay, basi yenyewe kwa kuwa naongea na simu basi mimi ngoja niwe najirekodi clip ya kumtumia Mudi. Ndo pale mimi nikaichange sasa. Mimi nikawa naongea zangu hivi ili kuleta ladha ambayo ni tofauti, na nafikiri watu wameelewa zaidi kulikoni vile mwanzo. Yeah. Lakini hakuna mtu ambaye anaiga. Yaani hizi vitu sometimes vinatokeaga vinagongana. Nikupe mfano, kuna idea mimi nilikuwa nafanya za kuoga uswahilini. Nimezishoot mimi na mtindo wa kushoot content nyingi naweka ndani afu naanza kuposti moja moja. Nimezishoot siku ambayo nasema kesho naanza kupost. Stevemweusi naye akaposti clip kama ile yangu. Na yeye anaoga kwenye bafu, sema alikuwa anaifanya tangazo. Nikashtuka. Kaziona wapi? Umeona?
Na bado hujaziposti.
Sijazipost, yani mimi ndo nimesema naanza kupost kesho, ikaposti leo. Ikabidi nimfuate. Oh bro, vipi hiyo content yako inaendelea au ni hiyo moja? Akaniambia mimi ni moja nimefanya tu kama tangazo. Nikamwambia mwanangu na content za hivyo. Akasema kama unazo chapa. Kwa sababu mimi sikuziwaza hivyo. Kwa hiyo nikafanya, lakini baadaye nikaacha. Kwa hiyo idea waga zinagongana. Hata unaona nyimbo za wasanii zinaingilianaga sometime hivyo. Yeah.
Ile idea ambayo unaonekana kama unazungumza alafu kama una bonge la ugali hivi. Hivi ile miugali ile mwanangu, ina maana kila siku unafanya content unakuwa unapika, au ndio kama ulivyosema labda siku hiyo labda kuna nguna la kutosha alafu unapiga content labda 4 6 au inakuwaje kwaje?
Yani bahati mbaya content zangu mimi napenda ziwe na reality. Kwa hiyo nikitaka kuzungumzia kitu fulani nasonga ugali.
Unapiga
Kwa hiyo na target tu yale masaa ambayo inatakiwa tutule. Nagonga ugali wangu vizuri na mboga napiga fresh na rekodi, nikimaliza nawaita wana, wewe njoni tule sasa. Tunakula hivyo. Yeah.
Nikajua labda ugali wote ule mwanangu ukishatoka hapa afu unaupiga mwenyewe peke yako ule.
Mwanangu sitakufa.
Hivi ile ule ugali unakuwa kiasi gani?
Yaani kilo nusu au kwaje?
Mara nyingi waga nasonga kuanzia robo tatu kupanda. Kwa hiyo kuna wakati nakuwa robo tatu, kuna wakati nakuwa kilo kamili hivyo. Ili mradi unajua unapofanya kitu cha kuonekana watu wakione kweli. Kwa hiyo ndo maana nasonga mkubwa vile nakula, ila na present watu ambao wanaokula kweli. Kuna watu wanakula shehe wangu yani.
Hapo anasema kwenye wembamba na wanakuwa watu hatari hao.
Si utumbo umenyooka. Kwa hiyo akishusha tonge linashuka tu safi.
Nitajie comedian watatu unaowakubali. Inawezekana wote unawakubali lakini kuna ile appreciate ambayo inakuwa kubwa zaidi.
Comedian watatu ambao
Unakubali kwa sasa hivi unaona wanafanya poa, unakubali.
wa kwanza ni mimi.
Ehe, wewe.
Yani wa kwanza ni mimi, nafanya poa sana na safi na fly, lakini pia ni wengi new generation karibia wote, kila yani tatizo kila mtu ana test yake.
Okay. Yake.
Kuna kina Tex Dula anafanya poa sana, namkubali kwa sababu ni mtu ambaye amekuja ana trend mtandaoni, lakini pia na stejini akaja vizuri at the same time. Yani ni ngumu sana. Sisi wengi comedian huwa tuna fail ku maintain hicho kitu. Yani mtu atakuwa mkali stejini, kwenye clip anashuka. Akiwa mkali kwenye clip, stejini anashuka, kwa sababu ni vitu ambavyo, lakini yeye unaona ana maintain huko akipanda anakiwasha, akija kwenye clip anakiwasha, so afu akaja na creativity nzuri nini. Yeah. Mr. Mwanya anafanya vizuri, Mr. Maswala anafanya vizuri, Mr. Black anafanya vizuri. Haya, Haleluya anafanya vizuri, Ndalo anafanya vizuri, Steve Mweusi ndo kabisa, Kicheche ameua. Yaani ukija ukimwangalia Clam, yani watu wanafanya vizuri. Sasa inabaki ni wewe mwenyewe umpende nani. Yeah.
Kicheche anakuwa tuseme yani ndio kauli ambayo ameiweka, yeye ni king of new generation. Wewe unazungumziaje, iko sawa kwa upande wako unavyoona?
Hakuna king of the new generation. Yaani mimi nasema anayejua king of new generation ni ya shabiki.
Okay.
Mimi na mashabiki zangu ambao naamini mimi ndo noma kwenye comedy Tanzania. Yaani unaweza ukanichukua mimi, mfano huu sio kwa ubaya. Yaani kuna mtu anaamini mimi nachekesha kuliko Joti. Yupo mtu wa hivyo.
Wewe kweli.
Sasa huyo utamwambiaje mimi ndo king? Kwa mashabiki wenyewe ndo wanaamua hizi mambo za Joel Master anajiita king of new generation. Haya, Kicheche king of the new generation, na mimi nijiite king of the new. Sasa hiyo ni nchi, ni balaa. So nafikiri tu comedy na wakati wake. Yaani kuna wakati mtu fulani anaondoka, kuna wakati ana drop anakuja mwingine hivyo. Yaani lazima tukubali. Sasa wakina Oka na Martin na Nyonge jiitaga king of the new generation ingekuwa balaa.
Hapa juzi hapa Kicheche alienda Kongo huko, akaondoka na kijiji nini, clip za kutosha. Nikaona bwana kuna clip ameposti bwana, akachukua baadhi ya wachekeshaji. Sikuona tu yako wewe, lakini wale ambao walifanywa interviews ambao walikuwa wakisema labda kwa upande wao haiko sawa yeye kujiita King of New Generation. Akamshua Shuklamu, sio nani, unajua watu kibao tu kina Mwanya ambao walikuwa kama wakikanusha hiyo kitu, alafu akawaeka, alafu mwishoni akaweka clip yake ambayo watu wengi wanamshangilia kule Kongo, alafu akaandika wataweza. Wewe unaionaje kwa upande wako hiyo competition ambayo inaendelea?
Ni nzuri, yani kibiashara ni nzuri, lakini pia inafanya sasa yani soko la comedy Tanzania liwe active. Yani kila mtu apambane kwa hasira kukua. Yani hizi beef sometimes ni mbaya kwa sababu zinajenga ugomvi na uadui baina yetu, ila tukizichukulia kibiashara ni nzuri. Na ndio kitu ambacho kilisaidia mziki wa Tanzania ukakua. Kipindi hicho beef la Diamond na Alikiba nini, kwa washabiki wanaanza kusupport kwa hasira kwamba wewe tumuoneshe huyu mtu. Kwa wanavyosema tumuoneshe, tumsupport mtu fulani na huku tumsupport mtu fulani. Mwisho wa siku wale wanamsupport labda tuseme Clam watamwangalia na Kicheche amefikia wapi, wanamuongezea viewers. Wanaomsupport Kicheche watamwangalia Clam amefikia wapi, wanasupport viewers. Wanaosupport huku na huku pia wana boost watu kuendelea kukua. So ni nzuri kwa kibiashara, lakini pia ni mbaya kama watu wataichukulia negative. Yani like Clam aseme huyu dogo mimi ndo nimeanza kufanya naye kazi, nimemfikisha pale, anaanza kuniingiza kwenye vitu kama hivi. So kuna vitu vitatokea kibinadamu, kitu ambacho sio kizuri. Lakini kwangu mimi naona safi, kila mtu ana njia yake ya kujipigisha hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeah.
Lakini imeonekana kwamba kwa huyo huyo Clam, sawa eh? Akitoa kama pointi zake fulani, yani kwamba ukimwambia wewe mchekeshaji nini, hataki hilo neno. Anasema yeye sio mchekeshaji. Yaani yeye tu yani ni vile kama tuseme kama ni create, ana create tu, anaamua anaweza aka play part kwenye serious, umeona serious comedy akafanya comedy, lakini yeye sio comedian. Yani msimlinganishe na macomedian. Wewe kwako iko vipi? Yani unaichukuliaje labda?
Kama ni hivyo, yeye bado anajitafuta. Ehe, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kutoboa. Kwa hiyo kuna sehemu labda Clam anataka atoboe tofauti na uchekeshaji.
Kama ilivyokuwa kwa Whozu. Yaani uchekeshaji ni njia tu, nipate umaarufu niwe msanii mwingine.
Okay.
Ndio maana Whozu alichekesha, baadaye kajipata akaingia kuimba. Kwa hiyo sasa hivi ukimwambia Whozu wewe ni mchekeshaji anakushangaa kwa sababu kajipata kwenye kuimba. Kwa hiyo nafikiri Clam na yeye tumpe muda. Huenda aliona mimi natamani kuwa mwigizaji mkubwa Tanzania wa vitu vya serious, lakini kupata nafasi kwenye filamu au series inakuwa kazi. Kwa hiyo nitafute audience yangu kwenye comment, baadaye nita shift. Kwa labda ndio yupo sasa kwenye kushift kwamba wewe mimi sichekeshi ila mimi natengeneza story ambazo zimenyooka hivi. Kwa hiyo mimi nataka mnitambue kama mwigizaji wa kawaida au mwigizaji wa vyote. Kwa sababu mwigizaji ambaye anacheza, yani tunasema anapiga miguu yote bongo ni huyu nani, Ben Blanco.
Mmoja. Okay, haya.
Huyo ndo bwana akicheza jambazi ni jambazi, akicheza sijui bosi ni bosi, akicheza mwehu ni mwehu, yani yeye ndo anapiga huku na huku. Labda naye anataka awe hivyo au anataka ahame kabisa, sijui, lakini kila mtu ana mipango yake kwenye hii tasnia. Ya, inatakiwa tuheshimu mawazo yake na tufuate kile ambacho anahitaji yeye.
Hebu iweke sawa hii. Niliona kuna ni muda kidogo lakini ilikuwa ni live hivi TikTok kati ya Kicheche, Mr. Mwanya na ule kimenitoka kidogo jina lake.
Maswala.
Kitu kama hicho ya. Walikuwa wakizungumza kama jamaa nani Kicheche akawa anawaambia kwamba nyinyi mnapoteza timing huko kwenye masuala ya stand up comedy. Yeah, wewe unamwambia nini na yani kuonyesha kwamba stand up comedy pia inalipa.
Yaani mwisho wa siku kila mtu anafanya kile kitu ambacho anahisi anakipenda na anakiweza na anakiamini. Kwa stand up comedy inalipa kwa wanaoiamini. Maana ukiamini utaweka muda wako, utasacrifice vitu vingi. Mwisho wa siku ndo kitakulipa. Ila ukija leo ukataka ikulipe leo itakuwa ngumu, kwa sababu mimi mfano tu mzuri, mimi Chakatu nimeanza kufuatilia au kuwepo kwenye platform zaidi ya mwaka na nusu.
Okay.
Sipandi stejini, yani naenda tu mazoezini, uchekeshi, unachekesha, uchekeshi mpaka unakuja kuambiwa sasa kesho utapanda tukuone, mwaka mzima na nusu.
Yeah. Ah, kweli.
Kwa hiyo hapo katikati kama mtu mimi ningekuwa sijui nahitaji nini, mtu angeniambia ilipi na ningemwambia ilipi. Ila kwa kuwa nilikuwa naamini stand up inalipa na inaela na kuna watu wanaishi kwa ajili ya hiyo, nikasema kuna siku itanilipa. Kwa hiyo ndio maana bado naendelea. Na hata hivi bado haijaanza kunilipa. Tunapata tu ni hela za nauli basi hivyo. Yeah.
Ukiacha kuchekeshwa na kipaji gani kingine yani ambacho watu hakijui?
Nikiacha kuchekesha mimi ni rapper. Na rap rap.
Wewe unapiga malapwa, Yesu nini na nini na nini. Hebu nipe kidogo kwanza nisikie kwanza.
Yeah.
Watu wanaweza kusema jamaa anajipa mavyeo mengi anaongeza, ndio kama wale watu wa viewers. Tukia kwambia mimi na 100,000 kaongeza leo milioni 10 na nini. Hebu tupe kidogo.
Okay. Mambo ya beat sasa. Here we are, there we go. Those when the money flow. You zip a Western company bistro whenever hand without money, no honey live alone, get the money.
Ah, bwana umetisha mwanangu. Bwana NDUTTU kumbe bwana anapiga rapu bwana, alafu nyewe machukulia poa poa. Oya, inawezekana akachekesha nini na kuna muda fulani mnashangaa anaanza kuona ana competition hadi ananata na Anglunya hivi.
I see.
Hivi competition ambayo inaendelea kati ya Anglunya na Ankila wewe umeiona?
Nimeona hizo post jana, nadhani nimeona kwa Sudi Brown.
Okay, yeah.
Ya, kwa hiyo sijaifuatilia kiundani ila nafikiri ni njia rahisi ya kumrudisha sasa Young Killer kwenye game. Kwa
Lakini kwa hiyo unavyoangalia ni sawa kweli Anglunya na kumpambanisha na Ankila?
mashabiki ndo wanaamua. Yaani mtu asije akasema mimi usinilinganishe na fulani. Kwa nini? Yaani mshabiki ndo anaangalia wewe na wewe, weka pembeni. Kwa hiyo mimi naamini marefali wengi wa, yani marefa wakubwa wa industry zote Bongo ni mashabiki.
Mashabiki.
Kwa wewe si wewe toa nyimbo weka pale na huyu atoe nyimbo weke pale, alafu sisi ndio tutakwambia wewe umezingua. Lakini mimi nafikiri ni njia rahisi ya kumrudisha sasa Young Killer kwenye mziki, kwa sababu tulikuwa tumemiss muda mrefu. Yaani tunajua tu alivyopata mzungu.
Shikam.
Sasa tukawa tumsikii kabisa, tunamuona tu kwenye mechi za Yanga nini hivyo. Kwa kama amerudi hivi sasa watu tunaanza kumbe kuna Young Killer, tumsikilize. Nafikiri ni njia rahisi hivyo.
Okay. Hivi tangia labda umefanya mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho unahisi yani kuna mafanikio gani ukiacha umaarufu ambacho umepata unaona da kweli hii yani comedy sasa kuna kitu fulani kimenipa hapa, hata kama sio kikubwa lakini unaona kabisa mabadiliko yako.
Yaani mabadiliko nayoona tu labda ni kama hivi naojiwa.
Okay.
Haya ndio mabadiliko. Lakini kusema mafanikio bado tuna, yani hata kama hela tunazopata ni hela za vocha tunakula. Uwezo ukasema sasa nimefanikiwa, ambazo mashabiki tena wakiamua ni siku mbili hazipo. Sema zinanipigisha hatua, zinaniandaa nianze kufanya kazi zangu, kwa sababu baada ya muda mfupi nataka nianze kufanya sasa filamu.
Okay.
Yeah.
Ah, jambo zuri sana.
Yeah.
Okay. Hivi ni changamoto gani unajua sasa hivi Mtu akianza tu akiwa anaanza kwa juu tu, yani watu wana bwana nataka niwe kama fulani kama fulani kama NDUTTU, wanaweza wao wakachukulia ni nyepesi, jamaa alikuja tu from nowhere afu then akaanza kuvuma. Changamoto gani ambazo ulipitia unasema kwamba jamaa akisikia hapa inabidi ajipange kweli?
Yaani changamoto ya kwanza ni kutoa kafara. Yaani kafara sio ya kuua. Yaani kuacha vitu vizuri au vitu unavyovipenda kwa ajili ya kile kitu ambacho unaamini kitakulipa hata kama sio sasa hivi.
Yeah.
Umeona? Kwa mimi nimekaa sana na njaa, nimetumia hela zangu nyingi nauli. Kuna wakati mimi nilikuwa natoka Mabibo Hostel kwa mguu nakuja Makumbusho Zoom Extra kufanya mazoezi ya stand up comedy. Unafika uchekeshi, unarudi tena kwa mguu Sinza, unakatisha tu taratibu masaa mawili matatu umefika. Hapo mtu hujui unakula nini, umeona? Lakini pia kuna wakati inabidi mnagombana hadi na familia. Familia inataka wewe ufanye hivi, wewe unataka ufanye hivi. Umeona? Wenyewe wanataka, kwa mfano mimi mamangu alikuwa anataka mimi nisomee ualimu, mimi nikataka kusomea filamu and television art.
Okay.
Ili mradi nifanye kile kitu ambacho naona kinanipenda. So kila kitu kina ugumu wake. Yani hata unapochagua role model, usichague tu kwa kuwa amefanikiwa. Chagua kwa kuwa amepitia njia gani katika kufanikiwa. Yaani wasanii wengi walioko juu ni vyepesi kutuambia, "Oya, we kaza tu mwanangu, kuna siku utatoboa." Elezea wakaze vipi au wewe umekutana vipi hiyo hapo hivyo. Lakini alo, kukubali tu kwanza kutokuaminika na jamii sio poa.
Kweli.
Kwa hiyo wakaze tu, na mimi nawaambia kazeni tu, ila changamoto ni nyingi. Kila mmoja na Mungu ana namna ambavyo amepanga kutane navyo.
Hivi unapokuwa una shoot, tuache hii ambayo unafanya ile na ugali unaonekana uko peke yako. Kuna zingine unaonekana kama kuna washikaji, mara bodaboda imekupitia. Hivi wale watu pia wote unawalipa au kuna bwana mwalimu tufanye alafu kesho yake itakuwa unyama, au huwa mnachukua ni yani mna makubali unafanyaje fanyaje yani mpaka kukamilika clip kama vile?
Sasa hivi au mi content nyingi nazofanya waga zinaniumiza. Mfano tafuta hela, nilikuwa natembea na toroli kila sehemu ambayo naenda kushoot. Hamna sehemu ya kupandisha gari. Kwa hiyo ulikuwa ukiona nimeshoot labda Tegeta Nyuki, maana yake nilitoka Mabibo Hostel na toroli. Nikakatiza Mwenge, nikakatiza sijui wapi wapi mpaka nikafika Tegeta Nyuki, nikashoot nikarudi nalo kwa kutembea. Na hizi zote unazoona ukiona labda nimeshoot, nimezama kwenye maji, ina maana nimeingiza simu yangu mimi kwenye maji. Riski. Ikiharibika hapo umeona?
Imeondoka hiyo.
Ukiona nimeshoot labda bodaboda, nimemlipa bodaboda muda wote, na uwezo kashuti clip moja, mtashuti mtakosea, mtashuti mtakosea, mtashuti mtakosea mpaka unapata ile nzuri, unamlipa. Ukiona kwa mfano kuna clip nataka niachie, nafikiri ni kesho kesho kutwa, nimevunja trailer mayai. Kwa hiyo nimenunua trailer mayai kwa ajili ya kuvunja.
Kwa ajili ya kuvunja tu.
Ya kwanza tukakosea, ikabidi tuchukue lingine, turudie tena.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hela, wazungu wanakuambia money makes money.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anaweza kaona tu clip akasema, huyu jamaa naye ameshuti shuti tu, kuna hela imeondoka hapo. Umelipa, umefanya vitu hivyo. Kwa hiyo hela tunaingia mfukoni. Kuna wakati mwingine huna hela ya kula, ila ndo kazi yako. Kwa hiyo unanunua, unavunja, unasubiria sasa kama kwa mtu ataleta tangazo.
Okay. Kama isipokuja ndo
Au mtu anakuja anakuambia tu, mwanangu na matangazo yangu naomba nitangazia kila siku asubuhi, mchana na jioni, takulipa 10,000 kwa wiki. Unamwangalia, unaambia sawa, nashukuru.
utafanyaje jamani?
Watu hawaelewi, umeona?
Ndio.
Lakini tunamshukuru Mungu, taratibu unatoa hela, sometimes inarudi hivyo. Kwa kuwa unafanya kitu unavyokipenda, unaona? Yeah.
Hivi unadhani ni kipi ambacho bado kwenye comedy bado yani kama kimepungua hivi, kama ushauri tu ili comedy izidi kukua zaidi?
Kitu kilichopungua creativity. Yaani wachekeshaji wengi, sio kwa ubaya, wachekeshaji wengi tuna comedy za aina moja. Yaani na ndio kitu kinanitesa mpaka sasa hivi niweze kubadilika. Yaani tunasubiri msanii fulani afanye kitu fulani ndo tuanze kutrend nacho.
Okay.
Tunasubiri mtu fulani kafanya kosa fulani, labda clip yake imevuja, ndo tuanze kumtania ndo watu wacheke. Wengi tunaongea, wengi tunachamba. Yaani tunasema mwanaume le, yaani ndo maana hatuvuki mipaka. Kwa sababu sisi tunachoongea ni ngumu sana mtu wa Kenya ambaye hajui Kiswahili akakielewa au akacheka. Umeona? Kwa hiyo natamani hichi kitu ndo kibadilike, comedy itakuwa.
Okay. Hivi unapokuwa unawachukua kwa mfano, nimeona sio Mr. Maswala, unaambia wewe bwana sio namna gani? Huyu au kama vile Mr. Mwanya unawaweka kwenye clip pale. Sasa huwa inakuwa yani inakuwa vipi labda katika upande wa vile anaona sasa tunavyochukuana hivi, mimi mwenyewe kuna baadhi ya mashabiki labda wangu mimi labda wataona jamaa content yake itazidi kwenda, anahitaji mpunga au ni vile ambavyo mnafahamiana labda mna ushikaji wa karibu?
Amna, yani moja kati ya kitu ambacho sasa Mungu ametusaidia sisi comedian tuna upendo. Yani japokuwa sio wote, ila wapo baadhi wana upendo, yani wana love kabisa ile. Mfano kama Mr. Mwanya, Mr. Mwanya yani safi kabisa, yani yupo fresh kwa sababu mimi sijaanza kufahamiana naye tokea leo. Tokea yeye anaanza kutrend ile na mimi nimeanza kufahamu na followers sijui 50,000 na mimi na 40,000 sijui na ngapi, ndio tunakimbizana, yani trend na mashuba miti huko, mimi nipo na trend natafuta hela. Tunakutana, fresh mwanangu unafanya vizuri, ananiongezea pale, fanya hivi usifanye hivi usifanye hivi, na mimi naambia wewe kuna content fulani hivyo hivyo. Tunataka tufanye kazi, lakini content ninayokuwa nafanya mimi na anayofanya yeye hakuna sehemu zinapoingiliana. Kwa hiyo tukawa tutapiga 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 tutapiga, ndio maana tumefika hivi imekuwa sasa rahisi. Wewe mwanangu kuna content nakuhitaji hapa, kaniambia njoo home. Poa, nimeenda maswala, kuna content nakuhitaji hapa, poa nakuja. Umeona Mboneke hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wavimbi. Mboneke mimi nimeanza kufahamiana naye, ana content, ana followers 2000. Yupo Mbeya, mimi mwenyewe na followers sijui 2500, nipo Kigoma. Hatujui kama kuna siku tutakuja Dar. Lakini mimi kuja Dar mwezi mmoja, Mboneke ana trend. Akawa mkubwa kuliko mimi, lakini nakutana naye, mwanangu umefika Dar, yani hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni vyepesi kwa sababu sisi tuna upendo, hatuna ile kuvimbiana. Wachache sana ndo wana hiyo. Yeah.
Swali lipi ambalo unadhani da, bwana Mo Flava kama angeniuliza hivi ingekuwa unyama, alafu naona kama hajaniuliza afu unahitaji kufunguka hii time yako.
Swali tu labda ambalo ungeniuliza ni zuri. Jamani mimi nasali. Na
Jamani, jamani, jamani.
No, yeah. Mimi namwamini sana Mungu. Mimi sio Freemason. Sina mganga. Yani muendelee kuniombea na nyie mnisapoti. Hivyo jamani, mimi naitwa NDUTTU, rafiki yake Mudi. Wengine mnaniita Mudi tena, tutafanyaje tena, ndo mashabiki zetu. Muendelee kusupport jamani, subscribe ni ya TV. Sisi ni vijana, tunatakiwa tusapotiane. Yani wewe ukitukunjia sisi haitomaanisha Tanzania nzima itatukunjia, ila tunahitaji na hiyo subscriber yako, tunahitaji hiyo following yako ili tufike mbele zaidi. Safi, ni hivyo tu.
Wanakupataje sasa kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo?
Mimi naitwa NDUTTU jamani, NDUTT_M1, NDUTTU mmoja. Basi ya.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako, unyama mwingi.
Nashukuru sana, haina noma.
Bwana, poa. Bwana, huyu anaitwa NDUTTU, au sio bwana? Ni comedian ambaye anavuma kwa sasa hivi yani ukizungumzia NDUTTU, NDUTTU kweli. Nimekusogezea hapa na umepata more information kuhusiana na yeye. Kama kuna vitu ulikuwa hujui, basi umevijua. Na hata kama ungekuwa unavijua, huwezi kumaliza vyote vya dunia bwana. Bwana, na uzako ulikuwa ni mimi hapa Mo Flava, mwanzo hadi mwisho. Nia TV imeitika kibampani. Aye.